Kupata mtoto. Na kiukweli kwa wakati huu hata mkiniambia kwamba eti mnani wish all the best kwenye kupata, nimeshafika 35 sasa hivi, sitegemei kwamba nitashika mimba tena. Yani as in kiukweli kabisa.
Zama. Nimeona mwingine anayejulikana akiwa anasema amekata tamaa kwa kuzaa, na amesema huenda ni mapenzi ya Mungu, huenda anijui, lakini mimi nimemuona kwa YouTube. Huenda ni mtakatifu, huenda si mtakatifu. Leo ninapoomba mfalme, naomba umjibu yule binti niliyemuona akiojiwa akasema, nimekata tamaa, niko na miaka 30 something sijawahi zaa. Baba, naomba mjibu, awe mzuri awe mbaya. Wakati huu ambaye anasema amekubaliana na jinsi ilivyo, mpe mshangao wa ajabu katika maisha yake, ili ujulikane wewe ni Mungu. Hajui namuombea na hajui nilikutana na hiyo clip. Yawezekana ni mzuri kitabia, yawezekana ni mbaya, lakini maneno ya kinywa chake yalikuwa maneno mazuri, sio ya kuomboleza, maneno ya kukutukuza katika mazito na mabaya na machungu, na akasema utukuzwe wewe, wewe uko na sababu zote kumfanya asizae. Ee mfalme uliyesababisha Elisha akasababisha mwanamke aliyetasa miaka yote mzee na bwanake ni mzee akabarikiwa na mtoto. Yule binti abarikiwe na mtoto, na sio yeye peke yake, yeyote ambaye amekubali kuungana nami katika maombi haya, mpe kile ambacho amesubiri miaka mingi sana.
Wema, watu wanapomuona yule mbwa wako yule Ehe, Manunu, unampenda sana mbwa wako lakini wanauliza kwa nini mbwa?
Manunu. Sana.
Na kama Mungu hajakubariki kupata mtoto, kwa nini unashindwa kwenda hata kwenye kituo cha
Eh, kwa nini mbwa? Kuadapt. Mtoto wa mtu ni mtoto wa mtu tu jamani. Mimi nasaidia sana watoto yatima, nibaki kuwasaidia tu, sio tena unamchukua mtoto wa mtu tena unabaki kila mtu. Ndio maana nimekuambia kila mtu ana maono yake yeye au ana ways zake yeye za kuishi. Mimi bora niende nikatoe msaada, lakini sio kumchukua mtoto. Sijui amezaliwa na nani, yani sijui genes zake, sijui genetics. Alafu on top of that, kwa nini mbwa? Mimi mama yangu anapenda mbwa vibaya mno. Yaani mimi tokea mdogo kuna mbwa alikuwa, yani tumeishi na mbwa wakina sijui Spike huko wakina Kafu na mwajui, lakini mimi ndo nimeishi nao, nimekuwa mpaka nilivyoanza kujitegemea nikasema kwamba ni lazima nifuge mbwa, na nilikuwa nafuga mbwa. Kuna kipindi nilifuga mbwa, nilikuwa na mbwa 18 ndani kwangu. Kwa hiyo like nikawa hivyo nawafuga, nawapa wengine marafiki zangu, nawagawia hivyo, natoa zawadi. Kwa hiyo mimi kuwa na mbwa sioni kwamba ni kitu cha ajabu sana or whatever. Yani like sioni kwamba ni basi ndio maajabu, kwa nini Wema anafuga mbwa au kwa nini no. Na mimi Manunu I love her too much kwa sababu of course I'm a dog lover. Mimi sipendi nyau. Mi paka sipendi, mi napenda mbwa. I'm a dog lover na siwezi kustop kupenda mbwa eti kwa sababu watu wanasema napenda mbwa. Mi Manunu I treat her like my kid. Of course sijabarikiwa kupata mtoto, na kiukweli kwa wakati huu hata mkiniambia kwamba eti mnani wish all the best kwenye kupata, nimeshafika 35 sasa hivi, sitegemei kwamba nitashika mimba tena. Yani as in kiukweli kabisa ni my road to wanting a baby pia imeshaisha, au hata ile hamu. Unajua mtu kikihamu sana kitu alafu usikipa. Ah, mi na wadudu bwana, mi wadudu siwapendi. Kwa hiyo Wadudu siwapendi ndugu yangu.
Wewe ni mwoga sana.
Mbwa naweza kudeal nao, lakini wadudu hawa sijui fly sijui mende sijui siwapendi. Okay, kwa hiyo imefika point nime give up, na hata ikisema ikitokea sasa, ya kwanza sidhani hata kama itatokea kwa sababu tayari yani design kama nimeshaambiwa kwamba bwana wewe bwana una matatizo yako, basi deal with it. Nini. Kwa hiyo Hivyo Mwenyezi Mungu ndo
Sasa ikitokea umeolewa na mume wako atataka mtoto,
Sasa mume wangu ni lazima ajue kwamba huyu binti ana shida. Sasa kama atakuwa anajua shida zangu, then itabidi aishi nazo, kwa sababu huwezi ukawa unampenda mtu alafu huaccept shida zake. Kwa hiyo lazima umpende mtu, umpende na matatizo yake na mapungufu yake na kila kitu. So na mimi pia nimesha accept, nimesema alhamdulillah, kwa sababu nimemtaka kwa muda mrefu. Mwenyezi Mungu akaona kwamba labda sistahili. Kwa hiyo huwezi kumpinga Mwenyezi Mungu. Na ndio maana narudi kusema hivi, hakuna kitu ambacho kinatokea bahati mbaya kwenye maisha. Kila kitu kinatokea kwa sababu. You never know kwa nini Mwenyezi Mungu kaninyima mimi mtoto. Nitawapenda watoto wa ndugu zangu, nitawapenda watoto wa marafiki zangu. Nimeshukuru Mungu, nimesema alhamdulillah, hamna shida. Though kinaniuma, sio kwamba hakiniumi, kinaniuma. Kuna muda nakaa natamani na mimi ningepata wa kwangu, ningembeba, ningempenda, kwa sababu huyo mtoto nadhani angependwa mpaka angechanganyikiwa. Labda Mungu pia anasema wewe nikikupa mtoto utaweza kuchanganyikiwa. So I don't know, nime thank God, I'm okay. Maisha yanaenda, life goes on. Yeah.
Na Wema, umekuwa unatumiwa mara nyingi, umekuwa unatumiwa na watu kama daraja kuelekea umaarufu especially.